It is pure balderdash.
One term.
Two term.
One term.
Two term.
Two term ya mama yako.
Wakisema one term tunawaambia nini? Tunawaambia nini?
Hatuwezi kuwa bila power.
Mumesikia power?
Ulisikia wapi? Ulisikia wapi?
Hii siasa sisi ndio mafundi wa hii kitu.
I've heard President William Ruto says yeye ni fundi ya siasa.
Hii siasa tunajua kuitengeneza siasa vizuri.
Sisi ni maengineer.
Ati yeye ni mwanaume. Akasema ati yeye ni fundi. Pale Ol Kalou alikutana na foreman. Alikutana na foreman, hakukutana na yeye.
And we shall allocate him work as a fundi. You know engineers design, yeah? Engineers design and supervise construction. Yeye ni mtu ya kufanya.
Mimi ni foreman. Sasa wachana foreman. Iko engineer. Riggy G ni engineer, si engineer? Ni engineer, si engineer? Tulimfunza hatukumfunza? Sasa wewe engineer, pangia Kasongo kazi. Na hata hajafika fundi. Yeye ni mtu ya mkono. Muonyeshe mahali ya kuingia kwa kazi.
Ama namna gani? Mimi nimesoma ya kutosha. Hatujawahi kuwa na daktari ambaye ni rais wa nchi.
You don't know any politics. You know nothing. I'll teach you politics next year.
Hapana, hapana.
Wewe ni mtu umesoma mambo ya matawi. Unafikiria unajua mambo mingi sana. Your strength was conmanship and deception.
Makanga, unasikia siku hizi ninaitwa engineer. Unajua mimi ni engineer nini? Naunganishanga kila kitu, hata nyinyi mnaweza waunganisha saa hii moto iwaka hapa.
Najua tumeongezeka, kina Oparanya wamekuja.
Mimi nataka kuambia Oparanya, my friend, wewe ni waziri, focus kwa kazi ya waziri. Hiyo kiti ambayo unatafuta ya Deputy President, hiyo utaonea kwa view sasa, my friend.
Wamekaribishwa, lakini hatutoki, hatuwezi waondokea. Tutang'ang'ana tukiwa hapa ndani kwa sababu hii ni serikali yetu.
He has promised the running mate position to more than 7 people.
Hey, Jesus Christ of Nazareth.
The incoming Deputy President of the Republic of Kenya, Wycliffe Ambetsa Oparanya. Karibu sana.
Shige, wapi nduru ndani ya nyumba wewe? E wewe.
He has promised to Governor Wanga of Homa Bay. He has promised Oburu Odinga.
Mimi nilikunywa chai asubuhi saa 2, sijakula chochote, na wanasema mimi ni mzee na bado niko na nguvu.
Oh my God.
He has promised John Mbadi. He has promised to retain Kindiki. He has promised Anne Waiguru. He has promised another fellow called GK Kariuki, the MP for Ndia. He's
Sasa ulikuwepo? Ulikuwepo?
Kwa hivyo nikiona rais nimwambie aje. Ndona Rais Uhuru, Mheshimiwa William Ruto mwere hata. Mwere hata.
What are you saying? What are you saying? What is he saying?
Waxay noqdeen waraabihii la tegista bartay ka ridista waaxa.
Wewe umetuita mafisi ni sawa, tumekubali. Mwaka ujao tutakula wewe, tukutafune na tukumeze. Mafisi mko? Si mafisi mko? Si Kasongo ametuma Duale kutuita mafisi? Tumekubali sisi ni mafisi. Na hii hatutakula mtu mwingine. Ila sisi mmetuita mafisi, tunakaa tunangojea wewe Kasongo.
Mũriega hitisi, twambie na kũmenya o kũrĩa mũndũ aumĩte.
Tũrĩ Agĩkũyũ na tũtihakagwo macuru.
Njetagwo Jane Njeri kuma Limuru gũciarwo na kũrerwo.
Na niĩ njĩtagwo Kamau wa Njoroge kuma Nyeri. Na niĩ njĩtagwo Kimani wa Mwangi kuma Murang'a.
Njĩtagwo Wanjiru wa Mugo kuma Limuru.
Njĩtagwo Maina wa Kariuki kuma Nyeri.
Na niĩ njĩtagwo Wangari wa Mũraya kuma Murang'a.
Tũrĩ Agĩkũyũ na tũtihakagwo macuru.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
And the spokesman of the party is usually the Secretary General. So Sifuna. When Mr. Sifuna speaks, he's speaking on behalf of the party.
Bas, mekwisha. Kuna nini tena? Kuna nini tena? Kuna nini?
Wa Nairobi.
Sifuna. Sifuna.
Sifuna.
Sifuna.
Sifuna. Sifuna.
Sifuna. Sifuna.
Sifuna.
Sifuna.
Sifuna.
Edwin Sifuna.
Sifuna. Wewe kama hutaki kukaa kwa chama, wewe shika njia uende.
What role does Sifuna play in ODM?
Sasa hii Sifuna akienda, what will happen?
Wewe seneta, siku zako za kwenda zinakaribia.
Sifuna ndio sasa anasimamia wananchi. Sifuna, mkubali mtu wache Ruto.
Ukileta kitu ya ODM hapa, Sifuna can kill you.
My brother Sifuna, please, I am a member of your party.
Can you compare me with you, Sifuna?
I'm very understanding of Sifuna.
Sikujua ni nyinyi mko nyuma ya Sifuna.
Sifuna, ujue mimi ndio mwanzilishi wa ODM, so tunaweza kufanyia discipline.
Edwin Sifuna, I want to tell you, my brother, you are a good leader. Ukifukuzwa na William Ruto, you are welcome to DCP.
Whatever it is huyu jamaa atataka apatiwe because he's able.
Ukiangalia huko mbele utaona Sifuna.
Sasa wewe nani uongee kama hawa hawajaongea?
Hakuna siku hata moja tumetoka katika hiyo agreement.
Yule mtu anaweza sema hiyo memorandum imekufa ni baba peke yake.
Memorandum of understanding. Wakina Sifuna waliandika hiyo. Mimi nimekuja tu kunisomea, mimi hii ndio tumeandika.
Kakamega Sifuna, huku Nyanza Sifuna, Kenya nzima Sifuna. Kwa sababu gani? Ukiwa top wewe ndio topic bwana.
Sifuna is the man you think yawajo wadu. Sifuna for president.
Nyinyi mnajua nzige ni nani? Mnajua nani ameninyang'anya hiyo vitu yote? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Na ndio maana sisi kama Linda Mwananchi tumesema hatutapambana na hawa nzige wadogo. Tunaendea ile nzige iko State House kule juu ili tuweze kusafisha nchi hii yetu.
Narudisha, narudisha
Kamba yangu ilioliwa na nzige.
Narudisha kwa jina.
Mapendeleo, wizi wa kura, wizi wa kura, ushuru, ushuru. Lalifaki ni kabisa.
Nimesikia wabunge wenzangu wameomba hapa kura, wanasema ya kwamba tusaidie rais akuwe two term. Sisi hatuna shida na hiyo kama ODM, lakini tutatangaza hiyo baada ya maelewano yetu tukikaa chini. Sisi pia kama ODM tunataka kujua tutapata nini kwa hiyo serikali. Hapana lete hapa kusema tu two term, two term. Tutafanya two term, lakini weka vitu kwa meza. Tumeelewana? Waweke vitu nini?
Tumekuwa Kisumu na huyu babu, hakuna kura Kasongo, lakini kuna watu hapa Bungoma wanasema hapa ndio Kasongo atatoa kura. Kanduyi oye! Kanduyi oye! Kanduyi oye! Nataka mseme wasikie Bungoma, mnasemaje? Ati nini? Mtatembea na sisi tukutane na huyu mtu Bungoma, tufurushe yeye State House. Sasa kwa sababu tumengojea pale Posta Ground, kama kweli mnapenda hiki kikosi cha Linda Mwananchi, si tutembee tu polepole tukipiga sherehe mpaka tufike kwa kwanza. Mtakuja na mimi, mtakuja na mimi. Kama huwezi kutembea kutoka hapa Kanduyi mpaka Posta Ground, utanifikisha kwa debe kweli? Tutembee, sio? Twende kazi, DJ Spider.
Si mimi niko Meru. Si Sifuna wako Western. Kama akina Matiang'i pia wangeweka bidii aende Kisii. Kalonzo Kambani. Hii mtu kichwa yake itaharibika. Akijaribu kwenda kusima pande hii, hii inawaka pande hii. Sasa ako Western anajaribu kusima hii akina Sifuna na wewe zimika. Mimi nilikuwa Western juzi, hiyo pahali ni one time.